Ukiangalia hata situation ya goli ambalo limepatikana kwa Yanga ilikuwa ni mpira wa kufa. Maanake kwenye open play walikuwa bora sana. Wali jitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa compact na walikuwa solid sana hata kwenye eneo la midfield. Yanga waliopt zaidi kuweza kupita pembeni na ndiko ambako walikuwa wanajaribu kuweza kufungisha zaidi mashambulizi. Kwa hiyo ukiangalia kwa idadi kubwa zaidi ya maandalizi ya kikosi kaziba mianya yote ya Ken Gold, of course Young Africans kuweza kupita. Na washajua ubora wa Yanga. Second half Yanga huwa anakuwa bora sana. Tumeshuhudia mechi iliyopita dhidi ya CBE, first half mpata goli moja, second half kuja kupata magoli almost 5. Na sio mechi hiyo tu, hata baadhi ya mechi nyingine ambazo waliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo Yanga wapo threat sana kwenye kucreate nafasi, lakini pia hata kwenye finishing. Kwa hiyo kwa Ken Gold nawapongeza, maana ukienda hata kwa goalkeeper pia Custom Wagema, performance ambayo wakaionyesha, mtazamo wangu pia alideserve kuwa man of the match. Kazuia Yanga magoli karibu manne, first half mawili, second half mawili, ikiwemo Pacome Zouzoua aliperform kwa kiwango kizuri, na heshima pia ambao anachagua labda mchezaji bora wa mechi ambaye alikuwa ni Shadrack Boga. Kwa hiyo Ken Gold walikuwa bora kwenye kujilinda, maana walikuwa wanamwacha mtu mmoja tu mbele ambaye ni Joshua Ibrahim, na Joshua alikuwa anajaribu kuweza kufanya pressing pale ambapo inawezekana. Djigui Diarra kuna wakati unakuta kama ipo likizo. Kwa hiyo style of play of course ya Yanga na namna ambavyo Ken Gold walikuwa wameopt ndicho ambacho labda kimewasave kutokuruhusu labda idadi kubwa zaidi ya magoli, lakini performance japokuwa bado sio rafiki, jinsi hata wanaishuhudia dakika.
Young Africans ambaye aliimbwa sana msimu uliopita kwa ushindi wa magoli mengi, msimu huu ligi tangu ianze watu kama hawafurahi Young Africans. Mechi ya kwanza na Kagera Sugar goli 2, mechi ya leo 1-0. Young Africans tuseme kwamba ile ambayo tulisema utawala au anguko lake linakuja kwa hili ambayo tunaanza kulishuhudia msimu huu.
Mapema sana kuijaji Yanga kwa mechi ya pili. Wamecheza na Kagera Sugar ameshinda, leo ni mechi ya pili kwenye ligi. Lazima pia tuangalie wastani wa mechi ambazo wamecheza. Ukipiga hesabu utakuta kila baada ya siku kama 3-4 wamecheza mechi. Walikuwa kwenye mechi za kimataifa, bado tulikuwa na kalenda ya CAF na FIFA hapa katikati, wachezaji walikuwa wameenda national team. Kwa hiyo wanahitaji muda kiasi fulani. Ukitazama walikuwa kwenye mechi kubwa sana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Achilia mbali issue nzima ya goli la mama na mazingira ambayo labda alikuwa anachagiza kuhakikisha kwamba labda pambane zaidi uwanjani, wametoka kuvuja jasho kubwa sana. Na kwenye mechi ambazo wameshacheza almost kama 4 kwenye ligi ya mabingwa washafunga goli 17. Kwa hiyo tumia nguvu kubwa. Kikubwa nacho takiwa kuzingatia ni alama tatu. Mimi nina imani kwa wakati huu, kwa siku zinazofuata bado quality ya Yanga ipo juu sana. Ni ngumu kuweza kumtabiria kwamba anaweza kikaonekana anguko. Mashabiki ni kawaida, anakuwa ni rafiki yako mnapokuwa mnashinda, lakini mnapokuwa mnashinda kwa idadi ndogo ya magoli tofauti na vile ambavyo mmezoea, lazima aje na maoni ya tofauti. Kwa hiyo mtazamo wangu Yanga bado na unaweza ukawapa nafasi ya kwamba anaweza kama ni mabingwa watetezi na akatetea taji hilo, kutokana pia na aina ya washindani ambao of course wanashindana nao. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi Yanga kwamba wana nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo kwa sasa mapema sana kujaji Yanga kwamba kunaweza kuwa kuna anguko ambalo linafuata.
Ya mwisho Ibrahim Mpogole, dakika za mwisho Gamondi tumeona ana opt kutumia wachezaji wote ambao wana asili ya kujilinda. Andabwile alikuwa ndani, Mudathir Yahya, wachezaji wengi sana. Gamondi huyu ambaye tumemzoea mara nyingi akiwa ana attack, leo aliona nini zile dakika za jioni?
Yeah, mwishoni Yanga kidogo alikuwa na shida pia kwenye kucreate nafasi. Walipoteza sana pasi. Ukizingatia pia makocha walio wengi ikishaanza kufika dakika 75 mpaka 80 huwa hawaoni umuhimu kama unaongoza una faida ya goli moja. Kwa nini usilinde kile kilichopo na ukapoteza chote? Kwa hiyo hata sababu ambazo akina Mudathir kuingia, akina Aziz Andabwile kuingia, niliona kuna kitu ambacho anajaribu kuweza kukitafuta. Bora kulinda hata ile goli moja ambalo unao upate alama tatu. Wachezaji uchovu, fatigue tunazungumzia kwa wakati mwingine, wakipata mapumziko mnaweza mkagaini nguvu kubwa zaidi kwenye mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo nilimuelewa mwalimu kwa nini aliamua kuanza kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao wana mentality ya kushambulia na kuanza kujilinda zaidi kwa wakati ule. Japokuwa aliruhusu mashambulizi, manake alikuwa huru pia Ken Gold. Kwenye dakika 15 za mwisho Ken Gold alikuwa bora. Na kama wangetengeneza pressing ile, that means kwamba tungeona hata na wenyewe wapata goli. Nafikiri kuna shambulizi moja ambalo lilifanyika kwa wakati ule, kila mmoja alishika kichwa akiona kama mpira labda ulivuka, lakini ukiangalia ni kwenye kikanuni uweze kusema goli mpira ambao haujavuka 100%. Kwa hiyo ukitizama pressing ambayo walifanya Ken Gold dakika za mwisho ni kutokana na Yanga wenyewe pia waliamua kuweza kurudi nyuma. Lakini Yanga akifanyia pressing, na huwezi kuzungumzia Yanga bila kuzungumzia swala la pressing. Wamekuwa the best sana uwanjani. Kwa hiyo Gamondi sababu ambazo walizifanya na kwenda kujilinda ilikuwa ni kulinda kile ambacho kuna shakipata kutoka kipindi cha kwanza kwenye dakika 15 za mwanzo.
Shukrani sana Ibrahim.
Okay.